Umeona? Mwana kulitaka, mwana kulipata. Uliyotaka ndo haya.
Baba, hivi sasa mimi nifanye kipi?
Na mimi nakwambia na kusisitizia, ukienda kwa mume wako, nenda kamwambie kwamba wazazi wangu wamesema hivi, mjukuu wao atabaki pale nyumbani na si kule.
Baba. Baba. Baba.
Mwaliki bibi, mbona saa usomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe. Mwaliki bibi, hivi kwani wewe ni nani?
Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani huko. Nikasema nije nyumbani, kuna jambo kidogo nataka tuzungumze. Sasa si tungeenda tu nyumbani tukazungumze kidogo.
Hamna, kwa sababu hata kama ungekuja nyumbani ungenikuta mimi. Pia huko hapa ndo mimi. Yaani mimi ndo mimi na nyumbani ndo mimi. Kwao hata fresh tu hata hapo unaweza kuongea.
Sasa unajua bwana, mimi nikaja kukwambia kuhusu mjomba wangu pale nyumbani. Sababu unajua nimegombana na dada, nimegombana na mama sababu ya mjomba wangu pale, lakini mimi nilikuwa tunaona tu kwamba kwa nini yule mtoto asingebaki pale nyumbani na bibi yake, sababu unajua pale anapokuwa na bibi hata nyumbani pale kumechangamka. Muda mwingine naona anapocheza na bibi yake pale, mara amekuja na babu yake, mara hivi, mara muda mwingine hata mimi nikiwa labda anakuja nimekaa sumbua sumbua, kwa hiyo yani naona kama kuna faraja fulani hivi pale nyumbani. So nimeona kwamba unavyosema kwamba rudi nyumbani bwana, hii jambo lilikuwa sio zuri, tungemwacha pale pale na bibi yake.
Oh. Kwa hiyo yani unathubutu kusimama mbele yangu na kunipa ushauri kwamba mtoto wangu mimi aendelee kukaa kwenu, aliyakuwa ukiwa na wewe ni mtoto wa kiume. Yaani nikajua unasimama hapa mbele yangu kuweza kunisaidia mtoto wangu niweze kumchukua nikakaa naye nyumbani. Hivi nyewe mtoto wangu mimi kukaa kwenu, yaani kwanza mnanichukuliaje? Labda angekaa nyumbani asingekula. Au mimi baba yake yaani kwanza unanionaje mimi baba yake? Mtoto wangu hali akiwa kwangu, si ndio? Havai akiwa kwangu, ila akiwa kwenu anaishi maisha fresh, maisha mazuri. Hicho kitu nimegombana na dada yako. Sababu ya mtoto wangu kukaa kwenu, baba yake mimi sio maskini wa kufikia mwanangu kulelewa na nyie. Sawa? Hilo kitu naomba unielewe. Mimi babake ninaweza nikamlisha, nikamvisha, akalala na akapata kila ambacho anachokitaka kama ni mtoto.
Sina maana hiyo.
Sikiliza, sikiliza nikwambie shemeji. Sawa? Nakasirika, nachukia, hamjui tu. Mtoto wangu kukaa kwenu ni kitu ambacho mimi sipendi. Oa wewe, zaa mtoto, mtoto wako wewe ndo akae kwenu, sio mwanangu mimi akae kwenu. Haifanani wala haifai hata kidogo. We ni mtoto wa kiume.
Unajua mimi sija kuja kwa ubaya, halafu isitoshe kuna kwamba mimi nizae shemeji kwanza unanitusi, alafu isitoshe mimi naamini kwamba mpaka wewe umeoa umeishi na dada yangu, ulitafuta ukajipata ukaamua kuoa. Sasa mimi wazazi wangu unajua kabisa hawahitaji mimi kunipa muda hata kidogo. Sasa kuoa bila yaani kuoa kwa kukurupuka shemeji haileti maana.
Oh, wazazi wako kushauri kwamba wewe kuoa wanafanya vibaya, ila wewe kunishauri mimi mtoto wangu abaki kwenu, wewe unaona sawa, si ndio?
Alafu shemeji,
Sikiliza nikwambie, ngoja kwanza nikwambie shemeji, sawa? Vitu vingine unapozungumza ukiwa mbele yangu, zungumza kitu chenye msingi. Hilo swala hata dada yako nimemkatalia. Inawezekanaje mtoto wangu mimi kuja kukaa kwenu? Kama wewe mtoto wa kiume ukiwepo unapenda kuitwa mjomba, eh? Mjomba. Ipo siku gombania wewe mtoto wa kiume kuitwa baba, usipambanie kuitwa mjomba.
yaani hata wewe, yaani mimi nilitegemea kabisa kwamba wewe ndo mtu ambaye unaweza yaani unaweza ukawa msaada mkubwa kwangu, lakini kumbe wote ndo wale wale.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena naomba ujumbe huu ufike, taarifa ifike nyumbani. Mtoto wangu namtaka nyumbani aje. Sijashindwa kulea mtoto. Yule mtoto sio yatima. Sawa? Baba yake nina uwezo wa kumlisha, wa kumvisha na akalala na akapata kile ambacho anacho Stahili kama mtoto. Siku nikipandwa wazimu, siku nikapandisha hasira zangu, mtanijua mimi ni nani. Nitakuja kumchukua mtoto wangu kwa gharama yoyote ile. Taarifa hiyo. Alafu na wewe kama mtoto wa kiume, kuanzia sasa hivi umguu unauona hapa nyumbani kwangu usikanyage, kwa sababu una masuala ya kijinga, una mambo ya kipumbavu, una mambo ya kike. Usikanyage nyumbani kwangu pasipo kumuona mwanangu.
Yeah. Mume na lalama, naye anataka mwanae. Yeah.
Maspana!
Wewe
Maspana, mbona umeshtuka?
kushtuka ni jambo la kawaida, kwa sababu nimeshangaa kwanza kuniita jina langu, mimi sikujui.
Usiwe na shida, mimi ninakufahamu wewe.
Ni wewe unanifahamu mimi?
Ya? Tena nakufahamu kiundani zaidi.
Hivi
Namaanisha hivi, mimi hapa nakufahamu wewe na matatizo yako yote.
mbona kama sikuelewi?
Hautonielewa mpaka nikueleweshe. Na hapo ulipo umetoka wapi? Si umetoka kwa shemeji yako wewe?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu gani? Wewe ulikuwa wapi muda huo wakati mimi na shemeji yangu? Na wewe ni nani?
Unajua nini? Tuachane na yote. Shida ya matatizo yako tunaweza tukaitatua tu endapo ukiwa na mimi.
Naomba unisikilize. Unijui, sikujui. Alafu mimi sina tatizo na ndugu zangu, sina shida na shemeji yangu. Naishi nao vizuri kabisa, sina tatizo lolote.
Kwa nini unanidanganya? Wakati mimi kila kitu chako mimi huwa nafahamu.
Yaani kila kitu changu nakijua mimi?
Ya.
Hapana, huo ni uongo. Na unajuaje?
Kiufupi elewa kwamba mimi nakujua na shida yako. Familia yako inataka mtoto. Ya. Na kiufupi mimi nakupenda wewe.
Yaani wewe unanipenda mimi?
Ya.
Sikia nikwambie kitu. Yaani katika maisha yangu swala la kuzungumzia kupenda au kuishi na mwanamke katika kichwa changu hilo yaani bado kabisa. Unajua mpaka ugomvi ambao unatokea mimi na wazazi wangu, shida wao hawataki kunipa mimi muda. Kwa hiyo sio jambo la mchezo. Yaani naona kama wanataka mimi nikurupuke.
Hebu basi naomba unielewe. Mimi nakupenda. Sawa.
Labda ungenipa muda sana. Sasa kidogo kichwa changu kina mambo mengi, sawa. Labda ungenipa namba ya simu afu baadaye nikutafute.
Usiwaze kuhusu simu. Mimi hapa nina uwezo wa kukupata muda wote utakao. Sawa, nakupenda.
Maugomvi kwa familia, dele tu kuzozana. Yeah. Mama na mwanae lelo nagombana, eti kisa mwanae bibi anataka mjukuu. Imekutana na malaika shetani. Oh jamani, Mwaliki bibi.
Toka. Puzi mmoja mkubwa. Nimekwambia hivi, humu ndani kuna waka moto. Humu ndani kuna fuka bila ya mage. Wewe humu ndani uruhusi kukaa.
Baba Mage.
Kaa kimya. Nimekwambia hivi, bila ya mage humu ndani uruhusi kukaa.
Nenda kamlete mwanangu.
Baba Mage, cheki unavyonidhalilisha.
Mimi nakudhalilisha wewe? Eh? Kati ya mimi na wewe nani anayemdhalilisha mwenzake katika hii nyumba? Hivi kwanza naomba niambie kitu kimoja. Yule mtoto wa kwangu sio wa kwangu.
Wa kwako baba.
Kama wa kwangu ana haki gani kukaa kule kuliko kukaa hapa? Wa kwangu alikuwa aje akae hapa. Babake mimi sio maskini. Sawa? Kamlete mwanangu. Mama Mage leo nakuvuruga. Sihitaji nikaiona sura yako humu ndani bila ya Mage hapa.
Baba Mage, tuongee, tukae chini.
Kimya. Nenda. Toka! Toka. Toka. Toka, nenda kamlete mwanangu. Shika.
Baba Mage.
Nenda kamlete mwanangu wa Mage. Takufumua, takufumua. Nimekuambia kukanyaga humu ndani. Wa kwanza kukanyaga hii ngazi awe Mage, sio wewe. Toka! Uone leo. Toka. Mbuzi mmoja mkubwa wewe. Kuna mwanamke ambaye sio jiongeze. Kamlete mwanangu nimekwambia. Siongee na wewe chochote kile. Namtaka mwanangu Mama Mage.
Mume na lalama, naye anataka mwanae. Yeah. Ah, Mwali kibibi hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza mara
Mwanangu Masfani,
Naam, naam.
unajua katika watoto wewe hapa ndani ndio mfalme. Alafu mtoto wa kiume siku zote ndio mrithi kwenye familia. Lakini kitu ambacho unanifanya babako nikose amani,
Gani mzee
unakijua Masfani. Labda nikuulize swali, umefikia wapi kwenye jambo lako hili ambalo sisi tumepata nalo tabu?
wangu?
Kumbuka kwamba mama yako anajikuta kama ananyanyasika katika ulimwengu huu, kisa tu amekosa mjukuu. Japokuwa mjukuu tunaye, lakini huyu mjukuu tuliokuwa naye ni upande wa kike, ndio dada yako amezaa. Kwa hiyo yule mjukuu wetu sisi ana ukoo wake, ana baba yake.
Kweli mzee wangu, mimi mwenyewe nimejifikiria sana kwenye hili jambo, sababu naona inafikia kipindi mpaka mama ananipa mimi vyombo ikiwa kama dada yangu yupo nioshe. Nimefikiria, yaani naona kabisa sina utofauti na kama wimbo wa taifa tu shuleni, maana kila siku humu ndani nasema mimi. Mzee wangu, mimi nimeamua kuoa, nimekubali hilo swala. Na hata hivyo hivi ninavyokuambia baba, kuna mtu ambaye tayari nimeshakutana naye, nimempenda na huyu ndio nitakayeoa. Baba, mbona unacheka?
Sio kama anacheka tu mwanangu. Yaani katika siku ambayo umeongea point, umeongea kama mtoto wa kiume leo mwanangu, kwa sababu hii kauli hata akija kusikia mama
Ndio. Kwa hiyo baba anataka kuniambia hata ugomvi ugomvi wa mama na makelele makelele mara mpaka nakupa vyombo nioshe, kwa hiyo utaisha kabisa.
tena atafurahi, atafurahi kupita maelezo, kitu ambacho ulikuwa
Ndio.
mwanamume jasiri huwa anafanya maamuzi. Afu leo ndio umefanya maamuzi, umetoa kauli za kishujaa baba.
Baba bwana.
Sasa ndio unaenda kuitwa mwanamume.
Kwa hiyo baba anataka kuniambia hata ugomvi ugomvi maneno maneno, yaani itaisha kabisa.
Sio yataisha. Kitendo cha kutoa hiyo kauli kwa mama yako, jua hilo jambo ndio limekwisha. Sasa huyo binti ambaye uliosema unaye, ni lini unajua kumtambulisha?
Ndio. Kwenye hili mimi mzee wangu sitaki tena kuchelewa kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani ndani ya siku mbili hizi hizi tu tutamleta hapa nyumbani, alafu baada ya hapo taratibu za ndoa zifuatwe.
Kitendo cha kupata yule binti, basi tunakuelekea kwenda kupata mjukuu, na wewe ndio mtoto wa mjukuu wetu sisi, wa kutamba naye, wa kulinga naye.
Ndio.
Nangu umekuwa sasa, umekuwa kidume. Yaani hapo ndio umekuwa mwanamume sasa. Mungu akutangulie mwanangu, akutangulie.
Hebu zako zisizo za mchicha mwanangu.
Kinyesha tu mvua zinapukutika zinaondoka. Inshallah mzee wangu.
Nakutakia kila la heri.
Maspana!
Mwaliki bibi, Mwaliki bibi, Mwaliki bibi.